Mwonekano wa Fayma, baby mama wake Rayvan, bado anaendelea kushangaza watu wengi sana, ikiwa si mara ya kwanza watu kumuhisi ama kumjaji kwamba ni mjamzito kutokana na posti zake za mara kwa mara anazoziposti huku akishindwa kuliingiza tumbo lake ndani. Unafahamu kitambi ama mimba huwa haifichiki. Most of the time tumbo linapokuwa dogodogo, kuna uwezekano mkubwa sana ukidumbukiza ndani ama wa kuingiza ndani ili mradi picha zako zionekane na mvuto, watu wasigundue ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini kuna kipindi huwa inagoma kabisa. Sasa huenda hatua iliyofikia sasa hivi kwa tumbo lake Fayvan ama Fayma ameshindwa kabisa kufanya vile ambavyo alikuwa anafanya awali ili watu wasigundue, na kupelekea watu wengi sana wafikirie labda bana mwakani tutarajie mtoto. Na unafahamu kuna siku Fayma aliposti picha ya mtoto na akawishi sana naye aje kuwa na baby girl. Sasa watu wakawa wanafikiria hivi, kweli mtu unafikiriaje ama unawishi vipi kuwa na mtoto wa aina fulani kama sio mjamzito? Baada ya siku chache tukamwona Fayma akianza kuposti picha, alafu yani picha ambazo amekuwa akiziposti kwa tumbo kanaonekana. Sasa kuna picha fulani za siku za hivi karibuni, of course ilikuwa ni siku ya Boxing Day ile, naye pia alitupia photoshoot zake kulingana na siku husika na maboksi yake ya zawadi kama yote. Na the way muonekano wake asilimia kubwa jamani, hata kitambi cha kushiba kinajulikana na hata cha ujauzito kinajulikana jamani. Fayma hatukumzoea kabisa kumuona hivi. Aliposti picha zake kadha wa kadha. Kuna hii moja aliandika see you 2022, unaona. Alafu kuna nyingine hizi ambazo amevaa mavazi ya chui, nikamuona hata nani somebody Monalavo alicomment akasema ati jamani, mtu fulani ni mjamzito, ama naye pia alicomment kwa kucheka sana na kusema kwamba huyu ni mjamzito, unajua yani kwamba Fayma ana mimba. Sasa mambo ni mengi kweli kweli, huku wengi sana wakijiuliza kwamba je, huo ujauzito utakuwa ni wa nani? Vidole vingi sana vikimwangukia Rayvan kwa sababu kumekuwa na story nyingi sana akihusishwa naye Rayvan, yani Fayma na Rayvan kwamba wamerudiana, wanapasha viporo kwa kipindi hiki ambacho Paula yupo zake kule Uturuki masomoni. Sasa naye Fayma amekuwa akiyajibu mashambulizi, amekuwa msharp sana kwenye kujibu ama kureply comments za waja wanazomuuliza kuonekana na muonekano wake, ujauzito na hata maswali pia kuhusiana na kuolewa kwake, kwa sababu alijitabiria na kusema kwamba mwaka huu ataolewa. Sasa mwaka umeisha, huku akituambia kwamba tayari eti yeye ni mke wa mtu. Je, ameolewa na nani? Ilhali watu wote tuko hapa na hatujawahi kushuhudia kwamba ameolewa ama ni ndoa ya kisirisiri. Sasa ngoja nikupitishe kwenye baadhi ya posti ambazo watu wamekuwa wakimuhoji na hata yeye pia amekuwa akitoa majibu kadha wa kadha. Kuna hii picha aliandika see you 2022, unaona aliandika hivyo. Sasa watu hapa wakaja wakacomment kweli kweli. Huyu hapa akauliza, are you pregnant? Watu huku wakawa wanamjibia. Yani hapa ameulizwa Fayma kwamba uko mjamzito, watu wakawa wanamjibia kama huyu anasema yes ako, anamwambia yes yuko mjamzito. Yeye anasema yes she's pregnant. Huyu anasema really, who is responsible? Huyu akamjibia akasema Rayvan. Yani watu wanajibu as if wana uhakika ama walishuhudia kwamba ni kweli huo ujauzito ni wa Rayvan. Sasa huyu mwingine akauliza yule wa Uturuki je, yani itakuwaje? Huyu anasema she's eating too much. Mwingine akaja hapa akasema kwamba mwingine alikuja none of your business if she's pregnant is for his hubby Rayvan. Mwingine akaja hapa akasema nakukumbusha ndoa dada, ulisema kabla ya mwaka huu kuisha. Mwingine akareply hapa akasema certificate ya ndoa ni kitambi. Wanasema hicho kitambi cha kwanza si angemuoa kwa mtoto wa kwanza, simchukii ila nimemkumbusha tu maana alituahidi mafansi wake na siku zote ahadi ni deni. Kwa watu wamekuwa wakijijibu wenyewe. Huyu hapa akamwambia Fayma, umesahau kubana tumbo leo au na mimba shoga yangu na bwana ndo huna? Fayvan akamjibu akasema sijasahau bana, sema ndo hivyo tena nimeshiba mwaya. Sasa hapa Kwenye hili jibu ndo kuna utata. Anamaanisha kushiba kwa aina gani? Kushiba kuvimbiwa na unapozungumzia kushiba, that day siku ambazo ameziposti hiyo picha ilikuwa ni Boxing Day, ina maana Christmas ilikuwa inaendelea, ilikuwa ni Christmas ya pili. Labda ameshiba msosi ama ni vipi, ila anasema hajasahau kuliingiza tumbo ndani kama vile ambavyo watu wamefikiria. Unafahamu kwenye hizi photoshoot kuna mengi sana behind the scene, behind the camera, yani kuna kuwaga na mengi sana, mtu mpaka kutokea hivyo alivyo. Ehe, ukiambiwa uhadisie namna ambavyo alivyokuwa mpaka kutoka hivyo, hakika kuna historia kubwa sana. Na ndio maana wengine wakafikiria labda huenda alijisahau, kwa sababu wengi sana wanavibinya vitumbo vyao ili mradi tu waonekane flat tummy wakati wako na vitambi. Sasa ndio maana huyu akamuuliza kwamba umesahau kubana tumbo au ndo na mimba shoga yangu. Fayma akamjibu akamwambia sijasahau bana, sema ndo hivyo tena nimeshiba mwaya. Kwa kushiba kuna mawili, either ameshiba kweli kabisa ameshibishwa, yani ako pregnant, ama ameshiba msosi wa siku ile ya sikukuu. Huyu anasema dada mzuri kama huyu anakosaje bwana, yaani watu wengine bwana. Unaona, huyu anasema she's pregnant Fayma. Kwa wengi sana tayari washajipa majibu yao. Huyu anasema kitumbo kimegoma kuingia ndani. Huyu anasema jamani, Fayma una mimba tena. Ukizaa mtoto inabidi umuite Paula ili akuheshimu vizuri, ili akuheshimu zaidi. Mwingine akasema umeshiba nini tena mrembo wangu? Anasema mimi naona kitambi, ama ni msimu wa Christmas kushiba eh. Ehe, sasa ukija kwa upande mwingine huku kuna hizi picha za chui ambazo za amevaa chui chui kama kawaida yake kutangaza hiyo Fayma Lifestyles. Yes, amepost hiyo picha akiwa amejibana kweli kweli, kaficha kama hadi uso kama kawaida yake, huku wengine wakisema bana, hizi fashion zenu mtaweza mkajishtukia siku mmejua wenyewe. Sasa inakuwaje unavaa vitu hivyo mpaka unakosa pumzi? Hapa aliandika Leopard print on point, can't wait for 2022. Alafu Mwanalavu akaja akacomment akasema mdogo wangu chui jike ana mimba, asante. Alafu akacheka sana. Huyu ni Mwanalavu, hao wote ni wasanii, ina maana wanajuana bana. Kwa hiyo huyu kusema kwamba ana mimba huenda kuna ukweli, maana huyu ni Mwanalavu akasema mdogo wangu chui jike ana mimba. Alafu Mwanalavu katika posti nyingine za Fayma huwa ana comment na huwa anakomentiana makopa kopa. Kwa hiyo huenda kuna ukweli juu yake ya hili. Wengi sana hapa wakacheka namna ambavyo Mwanalavu alivyosema hivyo. Wengi wakacheka kama wakamwambia Mwanalavu, sasa itakuwaje kwa yule wa 2K, anazungumzia yule Uturuki. Wengine wanasema kuna mtu atajinyonga na ishu nyingine kama hizo. Wengine wakaongelea kuhusiana na fashion yake ya nguo. Huyu anasema du, angalia dada, hizi fashion ipo siku pumzi itakata usababishe hasara nchini. Huyu anasema chui kama chui nakupenda sana, unapambania penzi, hachwi mtu ati. Huyu sasa ndo akaja akamuuliza Fayma, vipi kuhusu ile harusi uliotuahidi mwaka huu? Fayma akaja akamwambia tayari bana, sasa hivi mimi ni mke wa mtu. Hapo sasa ndo utajiongeza wewe kwamba aliolewa na nani. Pia amesema kwamba ile harusi ambayo alituahidi tayari na sasa hivi ni mke wa mtu. Je, ndio huyo ambaye ame pregnant ama ni vipi? Kuna huyu mwingine akamwambia mapenzi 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 inashinda hata madaktari, sembuse wewe umeshindwa kumove on kabisa. Fayma akamjibu akamwambia sasa ulitaka niandike barua kwa wananchi kwamba nime move on? He, unaona majibu ya Fayma? Yes, inafunga mwaka kabisa. Anakwambia je, mlitaka ama tulitaka aandike barua kwa wananchi? Yani andike barua waraka mkubwa atudhihirishie kwamba ame move on ama ni vipi? Kwa sababu the way anavyovaa hivyo chui chui nini, kuposti mapicha mengi mengi, wengi sana wanafikiria ni kama anamkomoa Paula ama anajibebisha kwa Rayvan, na ndio maana hapa anajibu kwamba mnahitaji niandike barua ili mjue kwamba nime move on. Kwa maneno tu huwa hamuelewi ama ni kitu gani? Kwa ndo hivyo, mambo ni mengi kweli kweli. Hehe. I say huyu ni Fayma jamani, anatudhihirishia kwamba ameshiba. Je, ameshiba nini? Ni mjamzito ama ameshiba msosi wa siku ya sikukuu? Drop comment yako niambie, lakini kwa jinsi na wewe unavyo zoom in na kuzoom out hapa, kwa kweli ukizoom hivi ukiangalia kwa makini, je, ni kitambi cha kawaida ama ni kweli ameshibishwa, ni mjamzito? Drop comment yako hapo niambie, na je unafikiri ni ya nani? Ya Rayvan ama kuna baba mwingine wa mtoto mjini hapa jamani? Anyway, niambie hapo kwenye upande wa comment na sitapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.